DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muktasari wake. Mimi ni Lilian Mtono. Mawaziri wa mambo ya nje wa magharibi waikosoa Urusi kwa uvamizi nchini Ukraine. Wapalestina wenye silaha waua mtu mmoja na kuwajeruhi watano katika shambulizi kwenye ukingo wa Magharibi. Na China yalaani ziara ya ujumbe wa Marekani huko Taiwan. Habari kamili. Rio de Janeiro. Mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa ya magharibi yaliyopo kwenye kundi la mataifa tajiri na yanayoinukia kiuchumi G20 wameshambulia Urusi kwa kuivamia Ukraine katika mkutano wao unaofanyika nchini Brazil. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron amesema kwenye kikao cha ndani kwamba Urusi inatakiwa kuwajibika kwa uvamizi huo, hayo ikiwa ni kulingana na taarifa iliyotolewa na ofisi yake. Mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani, Australia, Canada, Ujerumani, Italia, Ufaransa na Norway pia walitoa maoni kama hayo katika siku ya kwanza ya mkutano huo wa siku mbili. Waziri wa mambo ya nje wa Norway Espen Barth Eide aliwaambia waandishi wa habari kwamba mwenzao wa Urusi Sergei Lavrov alimjibu Cameron kwa utulivu kwa orodha ya hoja kinzani kuhusiana na kile kinachoendelea nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock kwa upande wake alitoa wito kwa kundi hilo kushinikiza kuhusu suluhu katika vita hivyo na kwenye mzozo wa Mashariki ya Kati. Jerusalem. Raia watatu wa Palestina wamewafyatulia risasi watu waliokuwa wamepaki magari karibu na kituo cha ukaguzi katika eneo linalokaliwa na Israel kwa mabavu la Ukingo wa Magharibi. Mkasa huo umetokea karibu na mji wa kale wa Jerusalem mapema hii leo na kumuua mtu mmoja na kuwajeruhi wengine watano. Mkuu wa huduma ya magari ya kubebea wagonjwa nchini Israel Eli Bian ameliambia shirika la habari la umma la Kan kwamba wanawake wawili wamejeruhiwa vibaya. Jeshi la polisi pia limesema maafisa walifanikiwa kuwaua washambuliaji wawili na kumjeruhi mmoja. Hali ya wasiwasi tayari imeongezeka katika eneo la Ukingo wa Magharibi kutokana na vita kwenye ukanda wa Gaza ambavyo kulingana na wizara ya afya inayosimamiwa na Hamas, karibu watu 29,410 wameuawa katika vita hivyo vilivyoanza Oktoba 7. Beijing. Mwenyekiti wa kamati ya masuala ya China kwenye baraza la wawakilishi nchini Marekani, Mike Gallagher, amesema bunge la taifa hilo linaiunga mkono kwa dhati Taiwan baada ya mkutano na uongozi wa ngazi za juu kwenye kisiwa hicho kinachojitawala. Gallagher, ambaye ni mkosoaji mkubwa wa China, ameongoza ujumbe wa wabunge watano waliokutana na rais wa Taiwan Tsai Ing-wen na makamu wa rais Lai Ching-te. Amesema anadhani Marekani ina jukumu la kukabiliana na kitisho kilichopo dhidi ya Taiwan, huku akionya China dhidi ya kukivamia kisiwa hicho, akisema hatua hiyo itakuwa ni upuuzi wa hali ya juu.
And in the committee's work, it's clear that the foremost threat to peace and stability across the Taiwan Strait is the increasing aggression of the Chinese Communist Party.
Ni wazi kwamba kitisho kikubwa dhidi ya amani ya utulivu katika mlango wa bahari wa Taiwan ni kuongezeka kwa uchokozi wa chama cha kikomunisti cha China. Hilo ndilo jukumu tulilonalo, na kuelewa kitisho hicho na kutafuta njia tunazoweza kwa kuhusisha vyama vyote viwili nchini Marekani kukabiliana nacho ili kupata amani.
That is the mission we've been tasked with, is understanding that threat and figuring out ways we can, in bipartisan fashion in the United States, combat it in pursuit of peace.
China kupitia msemaji wa wizara ya mambo ya nje Mao Ning amelaani vikali ziara ya ujumbe wa Marekani katika kisiwa hicho, ikiitaja kuwa ni uingiliaji na kuitaka kuzingatia sera ya China moja kwa kuacha mazungumzo rasmi na Taiwan. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Meya wa mji mkuu wa Ukraine Kiev, Vitali Klitschko ameisifu Ujerumani kwa kuwapatia misaada ya kijeshi hadi sasa, lakini akasema ni wakati kwa kansela Olaf Scholz kuipatia Ukraine makombora ya masafa marefu. Katika mahojiano ya hivi karibuni na shirika la habari la DPA, Klitschko amesema kwamba moja ya masuala muhimu kwa taifa lake ni iwapo Ujerumani itawapatia makombora walioyaomba aina ya Taurus ambayo watayatumia kwa ajili ya kulilinda taifa lao na kuharibu vifaa vya kijeshi vya Urusi. Ukraine iliomba Ujerumani makombora ya Taurus yenye uwezo mkubwa na yanayokwenda umbali wa kilomita 500 mwezi Mei mwaka uliopita, lakini kansela Scholz hadi sasa amezuia upelekwaji wa makombora hayo nchini Ukraine kwa wasiwasi yanaweza kutumika kushambulia maeneo tete ya Urusi na kusababisha mvutano zaidi kati ya Ujerumani na Urusi. Na hatimaye Moscow.
Ikulu ya Kremlin mapema leo yameyakosoa matamshi yaliyotolewa na Rais Joe Biden wa Marekani dhidi ya kiongozi wa taifa hilo Vladimir Putin na kusema yameidhalilisha serikali ya Marekani na wale wanaotumia msamiati huo. Biden kwenye hafla ya kukusanya fedha huko mjini San Francisco hapo jana alimfananisha Putin na mwenda wazimu huku akionya juu ya kitisho kilichopo wakati wote cha nyuklia, ingawa kwa upande mwingine alisema kitisho kikubwa dhidi ya ubinadamu kinabakia kuwa mabadiliko ya tabia nchi. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema matumizi ya lugha kama hiyo ya rais wa Marekani dhidi ya kiongozi wa taifa jingine hayampunguzii mamlaka Putin, bali yanawafedhehesha wale wanaoitumia Marekani kwa ujumla wake. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.